Kama George Ruto ni kijana wa rais wa Kenya, je, utajiri wake unatoka wapi? Na kweli ana mabilioni ya pesa kama wengi wanavyodai mitandaoni?
So leo sasa umeamua kunianika tu.
Kila siku mitandao ya kijamii imejaa picha, madai na namba zinazotajwa kuhusu mali za George Ruto. Wengine wanasema ni bilionea, wengine wanadai anamiliki magari ya mamia ya mamilioni, lakini tatizo ni kwamba sehemu kubwa ya taarifa hizo hazijawahi kuthibitishwa rasmi, na ndio maana leo tumekuletea simulizi hii maalum. Karibu sana hapa Mizuka Media. George Ruto ni mmoja wa watoto wa Rais William Ruto ambao wamekuwa wakivutia sana mijadala ya umma nchini Kenya. Tofauti na wanasiasa au viongozi wa umma, George Ruto hana wajibu wa kisheria kutangaza hadharani kiasi cha mali au fedha alizonazo benki. Hivyo basi, hakuna rekodi rasmi inayoweza kutuambia moja kwa moja ana utajiri wa kiasi gani, lakini kuna mambo kadhaa ambayo yanajulikana wazi. Kwanza kabisa ni biashara ya matatu.
Ubong ane mtaa gani kale gani nare gani nanganya za kifadheng.
Kwa wale wanaofuatilia maisha ya Nairobi, jina la George Ruto limekuwa likihusishwa sana na utamaduni wa nganya au matatu culture. Hii ni sekta inayohusisha matatu za kisasa zenye mziki mkubwa, muonekano wa kuvutia na huduma zinazolenga vijana. Miongoni mwa magari ambayo yaliwahi kutajwa sana ni Manifest pamoja na Mood. Mood ndio iliyotikisa zaidi mitandao ya kijamii. Matatu hii ilivutia wengi kutokana na ubunifu wake wa hali ya juu. Ina viti maalum vya kisasa, sehemu za kuchaji simu, mfumo wa umeme wa sola pamoja na sehemu ya DJ ndani ya gari. Ripoti mbalimbali zilidai kuwa gharama za kulijenga na kuiboresha zilifika takriban shilingi milioni 14 za Kenya. Hilo peke yake linaonyesha kuwa George Ruto amewekeza mamilioni ya fedha katika biashara hii. Lakini biashara zake haziishii hapo tu. George Ruto pia anatajwa kuhusika katika shughuli za usimamizi wa michezo. Mbali na hilo, amewahi kutajwa kuwa rubani aliyepata mafunzo ya urubani pamoja na kuhusishwa na biashara za mavazi. Hivyo basi, picha inayojitokeza ni kijana ambaye ana uwekezaji katika sekta mbalimbali za biashara. Sasa hebu tuangalie tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa zaidi mitandaoni. Moja ya madai yaliyotikisa Kenya ni kwamba George Ruto alinunua gari aina ya Lexus LX 800H yenye thamani ya karibu shilingi milioni 100 za Kenya kutokana na faida za matatu zake. Lakini baadaye wachunguzi wa ukweli walibaini kuwa baadhi ya picha zilizokuwa zikisambazwa zilikuwa zimehaririwa kidijitali. Kwa maneno mengine, madai hayo hayakuthibitishwa. Tetesi nyingine ni kuhusu magari ya kifahari kama Mercedes G-Wagon. Ingawa George Ruto amewahi kuonekana karibu na magari ya gharama kubwa, ila umiliki rasmi wa baadhi ya magari hayo umeendelea kuwa jambo la mijadala na si taarifa iliyothibitishwa wazi. Hivyo basi, tunapouliza swala la George Ruto ana utajiri wa kiasi gani, ukweli ni kwamba hakuna mtu wa nje anayejua jibu sahihi. Ila tunachojua ni kwamba anaonekana kuwa mfanyabiashara mwenye uwekezaji wa mamilioni ya shilingi katika sekta mbalimbali, lakini madai ya mabilioni ya fedha au takwimu maalum zinazotajwa mitandaoni mara nyingi hukosa ushahidi rasmi, na hapa ndipo mjadala mkubwa unapozaliwa. Je, mafanikio yake yanatokana na ubunifu wake katika biashara au ni kawaida tu kwa watu kumchunguza zaidi kwa sababu yeye ni mtoto wa rais? Hilo ndilo swali ambalo linaendelea kugawa wananchi. Sasa tunataka kusikia kutoka kwako. Je, unaamini George Ruto ni mmoja wa vijana wafanyabiashara waliofanikiwa zaidi Kenya, au unaona bado kuna maswali mengi ambayo hayajajibiwa kuhusu utajiri wake? Lakini jambo moja ambalo halibishaniwi ni kwamba jina la George Ruto limeendelea kuwa miongoni mwa majina yanayozungumziwa zaidi Kenya kwa sasa. Je, siku moja ataingia rasmi kwenye siasa kama babake au ataendelea kujenga biashara yake ya kibiashara? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Leo for the first time umeappear for size.
Not for the first time, bro. Nakujanga lakini chini ya maji. So leo sasa umeamua kunianika tu.
Leo nasema ni so lazima nifanyike.
Lazima nionekane.
Lazima uonekane.
But big up to you first of all na watching vitu zako sana. I think unafanya kazi poa. Amekuja kuenjoy magari, adrenaline, fun with friends and other car enthusiasts.
Naona you have come just right now. So
Nilikuja hapa saa 7. I was here at 1. Nikajificha huko juu ya tukaa nyinyi.
So ndio unavotea.
Of course, I'm supporting my brother Ronnie Kip with his GTR. Tanuki unfortunately alipata noma, so ametolewa. Nani mwingine ako hapo? Nani mwingine ako hapo?
Mwenye ni mnoma. Nani?
Rupal.
Rupal Racing ile Subaru. Na of course Ronnie Keeper, as I said, huyo ni mtu wetu. Yes sir.
So mbona wewe huoni kwa track na niko sure wewe hata mtu uko pale.
So me I'm a fan of vehicles, I'm a fan of speed. Lakini ikifika mahali kaa hapa mi napenda maisha yangu. Siwezi risk sana. It's a clean C63, eh? Hii ni yes. Ai, safi. Yes, niambie, nini ingine?
Hivyo tu sio.
What's up, good people? My name is George, aka GK, Captain GK, George Kimtai, venye unataka. Yes.
What's your typical day in a life like?
Every day has its own different things that I'm doing. As you know, I'm a pilot. I'm an investor in the public transport sector. I do football. I support grassroots sports. I do many things. So, hakuna typical day. Each day has its own challenges and opportunities.
What's one thing you can't go out of your home without?
One thing, I wouldn't call it a thing. I'd say praying. I never leave my house without praying. Yeah, God is the center of my life, and I believe that's why I made it where I am today.
What's a business lesson that you wish more young people understood right now?
A business lesson. I think there's a book called the 1% Rule.
It's a book.
It's a book. It talks about how each day you should make small.
I will back here. Una feel aje? Tuanze na
I feel poa sana, full time imeisha poa as predicted, 3-0. So we are happy for the boys. Now we are 1 point behind Rabsa, who is number one. Kesho wako na their last home game. So let's see how that goes, but we hope all goes according to in our favor.
Yeah. So what do you think? What do you think the team is about to prepare? Because hiyo game ingine itakuwa more tough and stiff because hadi hiyo side yao wako wanajiprepare, wanajipanga. Yeah, for the team. What are you expecting for the team for the next match?
Yeah, so as I was telling the coach on the sideline, here when we were playing our game, kuna fans wa Rabs wamekuja coach game yetu. So that tells you there's a lot of tactics that is involved in that. Wanakuja wanatusoma, and then not only kutusoma, wana support opponent wetu. Ndio tusiproceed sisi, rather ndio tupate the 3 points. So coach is prepared. At least I know ako very tactical in his gameplay. We'll utilize early substitutions in the next game because hii naona vijana walichoka mapema and it worked against us, but at least hii team haikuweza kupata mabao, we still won 3-0.
Na predict ninakuwa tu hivyo na bado hadi the next game tu ni
Yes. Next game 3-0 bado, acha tuombe tuone.
Even more.
Or even more, itakuwa away, itakuwa hard, but we'll try our best.
Yeah, thank you so much.
Yes. Sawa, asante.